Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi wa alihi wa ashabihi wasallam. Naam, tunakushukuruni sana lakini tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katujalia kuwa na afya, nguvu kuweza kuja mbele yako kukuzungumzia kuhusiana na afya ya mfungaji. Kama ambavyo tumekuwa tukizungumzia siku zote zilizopita, leo tunaendelea kuzungumza. Lakini jana nilizungumzia kuhusiana na kichwa, yani kuna watu ambao wakifunga wanaanza kupata matatizo ya kichwa. Unapokuwa umepata matatizo ya kichwa kama nilivyozungumzia, wapo watu ambao wana migraine, inakuwa kwao ni rahisi kupata kichwa kwa umma. Kuna watu ambao wanakuwa wanakunywa sana kahawa na chai, kwao inakuwa ni rahisi sana kwa umma. Lakini vichwa mara nyingi vinatokea kipindi ambacho ni cha jioni. Haya ni mambo ambayo nimezungumza kutoka jana. Lakini miongoni mwa sababu zinazoonyesha inaweza zikapelekea hadi huyu mtu anaanza sasa kupata maumivu ya kichwa, kwanza ni caffeine withdrawal. Yaani mtu kuacha kutumia kahawa, yaani mtu anaacha kuacha kutumia kahawa. Kuna watu ambao ni chronic katika matumizi ya kahawa, yaani haiwezi kapita siku bila kunywa kahawa. Yaani kila siku yeye, kila siku endayo kwa Mungu anakunywa kahawa, na hanywi kahawa kidogo, yaani anakunywa kahawa. Mtu mwingine anatembea na chupa ya kahawa ndani ya gari yake, mtu mwingine anakuwa ana chupa ya kahawa mezani kwake ofisini, anakuwa na kahawa wakati wote katika maisha yake. Sasa mtu kama huyu inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani anakuwa anapata tabu sana, kwa sababu atakuwa anapata anakuwa kama ame withdraw. Kwa hiyo kwa sababu ashakuwa addicted, kwa mwisho wa siku anaanza kupata kichwa kumuuma. Kwa hiyo hawa ni watu wa kwanza kabisa ambao wanakuwa wanapata vichwa sana kwa uma. Mtu wa pili ni yule, kuna watu ambao wanakuwa hawana usingizi, wanakosa usingizi wakati wa usiku. Yaani mtu analala lakini usingizi hauji. Sasa hawa watu wakati wa mchana huwa wanapelekea pia na wao kuwa wana develop kupata kichwa, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini watu watatu ni wale watu ambao wanakuwa wanapata dehydration, yaani kwamba wanakuwa wanapata upungufu wa maji katika mwili wake. Kwa mfano, mtu amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini bado huyu mtu ni athletes. Athletes ni kama wale wachezaji mpira kwa mfano, wanapokuwa wanacheza mpira, wanakimbia, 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 wanakuwa wanatoka sana jasho, wanapungukiwa sana maji katika mwili wao. Au mtu anafanya mazoezi wakati wa mchana, anakimbia sana, jasho inamtoka. Kwa mwisho wa siku huyu anapungukiwa maji. Ukipungukiwa maji, mwisho wa siku kinachotokea ni kwamba utakuwa dehydrated. Ukiwa dehydrated inaweza kapelekea kupata maumivu ya kichwa. Mtu mwingine ni mtu ambaye anapata hypoglycemia, kama ambavyo nimezungumza kwamba mtu amekaa muda mrefu hajapata chakula, kwa kiwango fulani cha sukari katika mwili wake kinashuka katika damu. Kwa hiyo huyu anapata sukari kushuka katika damu na mwisho anapata tunaita nini, ni hypoglycemia. Hypoglycemia. Sasa hii nayo imechangia sana watu kupata kichwa kuwauma. Vichwa vinauma kwa sababu ya upungufu wa sukari ndani ya damu. Sasa watu kama hawa wafanyaje sasa? Wafanyaje ili tuweze kuwasaidia waweze kufunga kwa amani? Kwanza, kipindi ambacho kabla ya Ramadhani, yule mtu ambaye alikuwa ni mnywaji sana wa kahawa na chai, ilimpasa afanye gradual decrease amount ya kahawa au chai. Yaani aanze kupunguza kiwango cha kahawa na chai alichokuwa akinywa mpaka inapokuwa anaingia katika mwezi wa Ramadhani tayari ana chance kidogo kuanza kuzoea. Lakini kama umeenda moja kwa moja ukaja kufanya ghafla tu siku moja kabla Ramadhani ndio unasema unataka kuacha, au siku ile ile umeweza kufunga ndio unaacha kufunga kunywa kahawa, hii itakusumbua katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Lakini ajitahidi huyu mtu ambaye tayari yeye ashakuwa addicted, basi anapokuwa anapata suhur, yani anapokuwa anapata daku, ajitahidi kunywa kahawa nzito, strong coffee. Apate kikombe angalau kimoja cha strong coffee. Itamsaidia mchana wetu wa Ramadhani kwa muda mrefu kidogo kuto kutumia, yani kuto kupata maumivu ya kichwa, kwa sababu tayari atakuwa ameweka kahawa ndani ya mwili wake ambayo inaweza kaishi kwa muda mrefu. Lakini kitu kingine, kwa yule mtu ambaye tayari sasa huyu yuko prone kupata dehydration kwa mfano, yani kwa maana upungufu wa maji, yani yule ambaye ni athletes ambaye hawezi kuacha kazi yake kwa mfano ya kucheza mpira ndio kazi yake, basi ajitahidi wakati wa futari na wakati wa daku awe anakunywa sana maji, anywe sana maji ili kuweza kumsaidia kuepuka masuala ya kuumwa kichwa. Lakini kitu kingine ni kula daku vizuri. Kwa wale watu ambao wanafutari wanakula daku, wale daku ambayo imechelewa, lakini wale daku vizuri, kwa sababu itamsaidia kuwa na kiwango kizuri sana cha sukari katika mwili wake. Lakini na cha mwisho ambacho ni cha msingi kwa mtu huyu ambaye anakuwa anapata maumivu ya kichwa, ajitahidi kulala hata wakati wa mchana.
Ikifika yani wakati wa mchana akipata nafasi ya kulala alale, kwa sababu itamsaidia sana kuweza kutuliza mwili wake na kuweza kutuliza akili yake, na mwisho wa siku maumivu ya kichwa yanaweza yakaondoka. Hivi ndio vitu vya msingi sana mtu anatakiwa avifanye katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ili kujikinga na maumivu ya kichwa ambayo yamekuwa yakitokea sana kwa wafungaji. Nikifika hapo niseme leo sina la ziada, mpaka kesho inshallah tukutane katika kipindi chetu, na niseme subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.